Naitwa Veronica Kiondo, ni afisa utawala wa Fountain Gate Sports Academy Dodoma. Ya ni kweli kwanza tunamshukuru Mungu, lakini pia tunaishukuru klabu ya Simba. Tunaamini kwamba wameziona kuna timu nyingi za ligi kuu, lakini kwa nini Fountain Gate? Tunashukuru kwa kutupa fursa hiyo, wametupa fursa. Tutakuwepo tukicheza mchezo wa ufunguzi pale Dar es Salaam tarehe 19 mwezi huu wa 9, na sisi kwa kipekee tumepata fursa hii kama Fountain Gate Princess kucheza mechi hiyo na Simba Queens. Lakini pia tunaamini kwamba ni sehemu nzuri sana, ni jukwaa zuri la watoto wetu kuweza kuonekana na pia kupata fursa nyingi mbalimbali wakiwa katika huo mchezo wa siku hiyo tarehe 19. Wachezaji ni 16 ambao wataondoka hapa Dodoma, lakini watakutana na wenzao ambao wako 8 ambao wao walichaguliwa kwenye timu yetu ya taifa ya wanawake. Kwa hiyo watakutana nao kule. Kwa hiyo jumla ya wachezaji ambao watakuwepo kule Dar es Salaam ni wachezaji 24, na wachezaji wote wako sawa, wako salama, hakuna mwenye injury. Kwa hiyo wote wako tayari kwa ajili ya mchezo. Na watakaa kule siku hizo mbili na usiku mmoja kwa ajili ya kujiandaa na huo mchezo. Lakini baada ya mchezo huo tutarejea Dodoma, lakini baada ya hapo taratibu zingine zitaendelea, kama tutaweza kuendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na ligi ambayo iko mbele yetu, tutaona tunafanyaje. Lakini pia kama tutaweza kuwapa mapumziko wachezaji wetu, pia napo tutaweza kupanga baada ya mchezo huo. Lakini kwa sasa tuko kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao uko mbele yetu. Mimi naona ni jukwaa zuri kwa ajili ya si tu kwa wanawake, lakini pia kwa wanasoka, wanajamii wote ambao wanaipenda football, wanaopenda mpira wa miguu. Kwa ni jukwaa zuri ambalo mwanamke kwetu sisi tunasema mwanamke atakwenda kuonyesha kile alichonacho, na ataenda kuonyesha utofauti pia kwamba yeye ni wa kike lakini anaweza kucheza mpira vizuri ambao unachezwa na wanaume, na tunaamini anaweza kufanya vizuri na akaonekana zaidi. Pengine ikawa ni sehemu nzuri ya fursa sisi kama Princess kuonyesha vijana wetu, kwa sababu tunaamini kwamba sisi tunao vijana wazuri, mabinti wazuri ambao wana vitu vya tofauti, lakini pengine hawajaweza kuonekana bado zaidi. Kwa hiyo hili kwetu ni jukwaa kubwa sana la mabinti zetu kuonekana kwamba wanacheza mpira lakini wanabakia kuwa mabinti, wanacheza mpira lakini pia wanaonyesha kwamba bado ni wanawake. Na naamini katika siku hiyo watu wataenjoy, na ninawaahidi kwamba Fountain Gate Princess wanakwenda kuonyesha mpira wa shule na wanaenda kuthibitisha na kuonyesha kwamba wao ni wakina nani. Wametokea kwenye academy na wanafundishwa mpira wa darasani na wa uwanjani, lakini pia wanafundishwa maadili mema. Kwa hiyo siku hiyo na ninaomba watu wote wawepo na washuhudie timu yetu nzuri itakapokuwa ikicheza na Simba Queens. Mimi niseme tu kwamba siku hiyo wajitokeze na waje kushuhudia mpira safi, kwa sababu najua pia Simba Queens wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo pia inakuwa ni nzuri zaidi wakikutana na timu ambayo pia inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo naamini siku hiyo kutakuwa na mpira safi, kutakuwa na mpira wa viwango, kutakuwa na mechi safi ambayo italeta matokeo pia mazuri. Kwa hiyo Fountain Gate wamejiandaa kwa ajili ya Simba kwa sababu wanaamini pia ni timu kongwe, timu yenye experience, timu ambayo ni ya kuogopwa. Lakini pia Simba na wenyewe naamini wamejipanga vizuri kukutana na Princess ambao wanafundishwa mpira safi, mpira ulioenda shule. Kwa hiyo naamini kwamba siku hiyo wajipange kwa sababu watakutana na wenzao ambao na wenyewe wanaamini kwamba wako vizuri. Zindua jezi mpya ziko njiani kurejea, kwa sababu sisi kama Sports Academy tunaleta jezi ambazo ni za ujumla wake. Tuna timu yetu hii ya Fountain Gate FC, lakini pia tuna Princess. Kwa hiyo zinakuja jezi zote kwa pamoja, na ipo siku hiyo mtatangaziwa, kutakuwa kuna Fountain Day. Kwa hiyo siku hiyo ndo ambao siku ambayo tutafanya uzinduzi wa jezi zetu na wachezaji wetu.